Ni matumaini yangu umzima wa afya njema, mtazamaji wa MCL Magazetini. Hii leo kama ilivyo ada, tunakutana kujadili japo kwa dondoo kuhusiana na yale yaliyojiri katika magazeti yetu ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hii leo, na kwa nyakati tofauti tutakuwa na viongozi wa magazeti haya. Lakini kwa kuanzia tu, pamoja nami studioni kwa wakati huu ni msanifu mwandamizi wa gazeti la Mwananchi, Bwana Nur Shija. Karibu sana. Naam, kwa kuanzia Bwana Shija, hebu tuambie msomaji wa gazeti la Mwananchi hii leo ategemee kukutana na vitu gani ambavyo vitamfanya awe na kila sababu ya kutabasamu pindi atakaposoma gazeti hili?
Kama ilivyo ada yetu, msomaji wa gazeti la Mwananchi atarajie kupata habari moto moto zikiwemo za uchambuzi. Leo gazeti letu litakuwa na habari ya vuta ni kuvute kuhusiana na mgogoro ndani ya CUF. Bungeni msajili wa vyama vya siasa jina lake limetajwa. Vile vile Maalim Seif naye amemtaja msajili wa vyama vya siasa. Kwa hiyo hiyo ni habari moto moto imeandikwa kwa uchambuzi. Msomaji wa gazeti la Mwananchi, pata nakala yako ili uweze kupata habari hiyo kwa undani zaidi. Vile vile tuna habari nyingine ambayo inahusu Rais John Magufuli. Alikuwa na mazungumzo na balozi wa Israeli. Unajua ubalozi wa Israeli hawana ofisi yao hapa Tanzania. Kwa hiyo wamekubali kufungua ubalozi hapa na baada ya Rais Magufuli kuwaomba. Vile vile Rais Magufuli amekutana na balozi wa Ulaya na amemshukuru kwa msaada waliotoa kwa Tanzania wa mabilioni ya shilingi kwa ajili ya ujenzi wa shughuli za maendeleo. Vile vile tuna habari kubwa ambayo kuhusiana na sakata la wabunge wa Afrika Mashariki Chadema. Unajua kulikuwa kuna mzozo mkubwa sana. Sasa mpenzi msomaji wa gazeti la Mwananchi atarajie kupata habari ya kuhusu mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na Mdee wameitwa kwenye kamati ya Bunge.
Na kwa upande wa wapenzi wa soka pamoja na michezo mingine, wategemee kukutana na vitu gani katika gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo?
Katika habari za michezo, msomaji wa gazeti la Mwananchi atarajie habari ya uchambuzi kuhusiana na mechi ya kimataifa kati ya Yanga na timu ya Waarabu wa mchezo ambao utachezwa kesho. Timu hiyo imewasili usiku wa kuamkia leo. Kuna uchambuzi kuelezea historia ya Yanga inavyoshinda mechi zake na Waarabu kuanzia mwaka 2010. Msomaji wa gazeti la Mwananchi, tegemea kupata habari hiyo moto moto, na ukitaka kupata kwa undani zaidi nunua gazeti la Mwananchi.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, baada ya kumsikiliza msanifu mwandamizi wa gazeti la Mwananchi, kwa sasa tuko na mhariri wa gazeti la Mwanaspoti Badru Kimwaga. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, Bwana Badru, hebu tuambie msomaji wa gazeti la Mwanaspoti ategemee nini kutoka katika gazeti la Mwanaspoti hii leo, japo kwa dondoo?
Kama ilivyo kawaida, gazeti letu la Mwanaspoti lina habari zilizosheheni, na kwa upande wa habari za kitaifa, habari kuu iliyokuwa nayo ni kuhusu Okwi. Okwi inakuwa anaelezwa kwamba anakuja kujiunga na Simba na kwamba mipango iko vizuri, lakini ameanza mpango mzima yeye na Shiza Kichuya ambaye ndio star ambaye amebakia sasa ndani ya Simba. Wamezungumza nini? Msomaji akipata gazeti nafikiri atapata kitu gani kilichoandikwa. Mbali na hiyo, pia kuna swala la Tanzania kupanda kwenye viwango vya kimataifa ya ranking ya FIFA, kwamba sasa hivi tumepanda kwa nafasi 22 kutoka nafasi ya 157 mpaka nafasi ya 134 na 35, na hii imetokana baada ya mechi za kimataifa kati ya Botswana na tuliwafunga pia na Rwanda, kwa hiyo imetupandisha. No, Burundi, sio Rwanda, Burundi tumepanda. Mbali na hiyo pia kuna mwendelezo wa makala ya Okwi na vile vile kuna makala ya ripoti maalum kuhusu wizi au uharamia unaofanywa na baadhi ya wafanyabiashara dhidi ya kazi za wasanii. Mbali na hiyo, usiku wa kuamkia leo timu ya MCA kutoka Algeria imewasili kwa ajili ya kujiandaa na pambano la kombe la shirikisho dhidi ya Yanga ambayo itachezwa kesho siku ya Jumamosi. Mbali na habari hizo, pia kuna habari chungwa tele kuhusu soka letu la Tanzania kwa ujumla.
Na vipi kuhusiana katika medani za michezo za kimataifa, msomaji ama mpenzi wa soka pamoja na habari nyingine za michezo ategemee kukutana na kitu gani?
Kwa upande wa habari za kimataifa, kama kawaida, unajua Mwanaspoti huwa haliishiwi jambo, yako mengi makubwa, lakini kubwa ikiwemo ni swala la Ronaldo akisema kwamba huenda akaondoka Real Madrid iwapo klabu yake itamnyakua Hazard kutoka Chelsea.
Mbali na hiyo pia kuna matokeo ya mechi za jana ambao timu ligi ya APL zimechezwa, mbali kukiwa na pia na stori za burudani za kimataifa. Kwa ujumla gazeti letu limesheheni vitu kede kede. Kwa msomaji akilipata gazeti kwa siku ya leo atapata burudani ya kutosha.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, tunazidi kuchanja mbuga na kipindi chetu hewani, na sasa tuko na mwandishi wa gazeti la The Citizen, Janeti Mesomapya. Karibu sana Janeti, japo kwa dondoo, hebu tuambie ni vitu gani ambavyo msomaji wa gazeti la The Citizen atarajia kukutana navyo hii leo?
Gazeti letu la The Citizen kwa leo, habari kubwa ni kuhusiana na mchakato wa kuboresha mahusiano baina ya serikali na sekta binafsi, uhusiano ambao kwa kipindi hiki kifupi umekuwa ukilegalega kidogo. Kwa hiyo ni jinsi gani na mipango gani imewekwa kwa ajili ya kurejesha uhusiano huu ipo katika gazeti la The Citizen. Lakini pia habari nyingine ni kuhusiana na serikali imeanza rasmi mchakato wa kuwasilisha bajeti zake bungeni, ikiwa imeanza na waziri mkuu ambaye amewasilisha bajeti ya wizara yake. Kwa hiyo kutaka kujua wizara zilizo nyuma yake zinawasilisha nini, bajeti zao zikoje, pata nakala yako ili kufahamu kwa undani zaidi. Habari nyingine ni ambayo imefanyiwa uchambuzi na The Citizen, uchambuzi wa kina kuhusiana na jinsi kifo cha Sir Andy Chande kilivyowashtua Watanzania wengi. Kwa hiyo ukitaka kujua ni kwa jinsi gani Watanzania wengi wameshtushwa na hiki na vitu vinavyohusiana na hiyo habari, pata nakala yako. Upande wa burudani, gazeti letu kupitia jarida la The Beat ambalo linatoka kila Ijumaa, kuna habari nyingi, lakini habari mojawapo ni sakata zima la kupotea kwa mwanamuziki Roma aliyepotea hivi karibuni na mpaka sasa haijajulikana yuko wapi. Kwa hiyo kwenye hilo jalada utafahamu vizuri nini kinaendelea.
Mtazamaji wa MCL Magazetini, tulikuwa na mwandishi wa gazeti la The Citizen Janet Mesomapya akitupa dondoo kuhusiana na kile kilichojiri katika gazeti la The Citizen hii leo. Asante sana Janet kwa muda wako. Mtazamaji wa MCL Magazetini, kufikia hapo tunatia nanga katika kipindi chetu kwa habari zaidi za kina zilizosheheni upembuzi wa yakinifu wa hali ya juu. Abadani kamwe asilani, usikose kujipatia nakala yako gazeti la The Citizen, Mwananchi pamoja na Mwanaspoti, lakini pia usikose kutembelea tovuti yetu pamoja na mitandao ya kijamii. Jina langu ni Alex Malanga.